Frank Lampard anaweza kuinusuru Chelsea. Tupo kwenye VR, ndugu Sugarcane.
Kuinusuru Chelsea kwa maana gani yani? Kuipa ubingwa?
Vyovyote.
We.
Ajinusuru yeye kwanza. Sinajua alisha kuchemka pale.
Ana hali mbaya.
Aliingia pale, aliingia 2019 Julai, akatoka 2021 Januari.
Alafu akaenda Everton kachemka pia.
Yeye ndo alimpisha Tuchel kuja Chelsea, na Tuchel pale akabeba mpaka ubingwa wa Ulaya.
Asa itakuwaje?
Leo hii wamempa nafasi ya kuinoa Chelsea mpaka mwishoni mwa msimu. Ni takriban miezi miwili tu ligi na kwenda mwisho. Sioni akifanya vitu vikubwa zaidi.
Na wamebakiza mechi 9.
Ndio. Na sioni akifanya vitu vikubwa zaidi, ila kama ataweza kumaliza vizuri katika hiyo michezo 9, ina maana kwamba timu ikabadilika kwenye staili ya kucheza, ikawa inapata matokeo kwa maana ya kushinda, kupata alama 3.
Yeah.
Inawezekana Boehly akamuongeza mkataba wa kuwa kocha moja kwa moja, kwa sababu ndani ya muda huu ina maana Chelsea bado anatafuta mwalimu mwingine.
Akala mkataba. Kocha.
Lakini kumbuka kwamba huyu ni mwamba wa Chelsea ambaye hivi sasa na umri wa miaka 44 na ni miongoni mwa viungo 10 ambao wamefunga magoli zaidi ya 150 kwenye EPL. Lampard kipindi anacheza alikuwa anacheza nafasi ya kiungo, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutupia magoli.
Ndio.
Sasa watu mara ya kwanza walikuwa wanampigia debe sana awe kocha wa Chelsea, kwa sababu akiamini kwamba alichokuwa anakifanya uwanjani anaweza akakileta kwenye akili yake.
Atafanya kama kocha.
Kumbe bwana, unajua akili ya kutafuta tofauti na ya kutumia.
Yeah.
Yaani ukitaka kumpima mtu akili yake usiangalie anavyotafuta, angalia anavyotumia. Umeelewa vizuri hapo Dina?
Hilo nalo neno.
Kwa sababu mtu anaweza akawa anauza oili lakini akawa anafanya mambo ya maana kuliko mtu ambaye anafanya kazi benki. Mipango yake yote inaweza ikawa inaishia pale kati, kwenye umma kusimama.
Haya.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kwa Frank Lampard kuthibitisha.
Okay.
Mimi sioni kwamba atainusuru Chelsea, ajinusuru yeye mwenyewe, aaminiwe.
Katika hiyo miezi miwili.
Kwa sababu siuoni ubingwa kwao, hata nafasi ya 4 bado naona kwamba kuna maswali mengi, lakini atengeneze mazingira ya kuendelea moja kwa moja kuaminiwa, kwa sababu Chelsea makocha wa muda wanapita kweli kimuda muda. Kama unakumbuka Avram Grant, kama unakumbuka vizuri, alikuwa nani huyu ambaye ni Muitaliano ambaye alicheza fainali ya mabingwa Ulaya, Andres Villas-Boas pia, wengi sana walipita.
Yes, kapita. Kuna Boaz alikuwepo pale pia.
Kwa hiyo sasa yeye atengeneze mazingira ya kubaki moja kwa moja.
Wampito wanapita.
Wakipita wanapita. Chelsea waga hawana longolongo. Wamemfukuza Scolari pale, wamesema bwana si tunahitaji mengi zaidi. Unajua Mourinho aliondolewa, alisema kwamba hamna soka tamu. Lakini Scolari akaja soka tamu likawepo, lakini mataji yakawa machache. Kwa hiyo ikajulikani timu inataka nini. Na tajiri huyu ambaye amekuja bwana Miruzi naye anaonekana naye hivyo hivyo tu. Kwanza yeye anaingia mwenyewe jikoni kuangalia chumvi umeweka kiasi gani. Wewe umeona kuna picha moja ile yupo yeye na Graham Potter kiwanjani. Anaenda kuangalia pale panakuaje. Na kocha aliyetimuliwa ametimuliwa kwa sababu alikuwa mnyonge, alikuwa mswalina, yani anazungumza na wachezaji, bwana Mpoki, nifungie goli bwana, kesho nitakununulia.
Anabembeleza.
Wewe hatari. Lakini sasa wachezaji ule unyonge umefanywa aje chini zaidi.
Na ukiwa mtemi na mkweli kama Conte pia unafukuzwa.
Unafukuzwa. Sasa kwenye mpira hata haijulikani kinatakiwa nini.
Jioni ya leo.